Wewe huyu mtu sijui alienda kanisa gani. Sijui ameenda kanisa gani, sababu kila ikijaribu vitu wakaonywa, wakaambiwa, mkitaka kupona msirudi na kule, nendeni kwa njia zenu. Kuna watu kwako watakuja hapo wajifanye wamekuja kukubariki, lakini kama wamekuja na nia zao hawatawahi, hutawahi waona tena.
Hautawahi waona tena. Awe ni rafiki yako, awe ni nani, hutawahi muona tena, hutawahi muona tena, hutawahi muona tena, hutawahi muona tena, hutawahi muona tena.
Amen. Hautawahi muona. Jeshi komanda akija mwenyewe ni wafu. Vita si vyangu, vita ni vya, vita si vyangu, vita si vyangu, akinidharau, akinitukana, wakinisema wanaoniwinda mimi. Hii wiki watu wanaotumwa kwako wasirudi. Kwa jina la Yesu, kwa imani. Haya, kama kuna mtu moyo wake ni mdongo mzuri, utakuja kuniambia ile neno nililolisema limetimia.
Utasema, utanieleza mwenyewe, utaniambia
kama hili neno vile linatoka
mahali pamejaa mbolea. Yaani nisiende kwa mawe, nisiende kwa mawe wala kwa miiba. Hapana, nianguke mahali palipo na mdongo.
Shangae, utaona adui zako, utawaona. Hey. Unataka nini mwanangu zaidi ya unaambia neno la Mungu ni la uzima wa milele. Na si hata itakupigania leo tu, siku zote na milele. Cha maajabu, Herode alipoona hiyo nyota na akasikia habari, waliotumana hao majusi wakasubiri waje, hawaji. Ukabidi sasa watumane maaskari. Najua maaskari saizi, mtu ambaye amekuwa Herode kwako, maaskari anakutumania maroho, lakini nakwambia akikutumania maroho, kumbe Mungu naye, amen, ameonyesha tayari. Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba kuna vitu vitakuondokea katika maisha yako.
Atachinja familia yako, atachinja familia yako, lakini wewe hatakugusa. Ay, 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 ah, hakupati.
Mtu atakuvuta kwa viungo vyake
aende baharini akuvute.
Mimi nakwambia haurogwi na mtu wa mbali, unarogwa na mtu anayekujua.
Anauliza jina lake anaitwa nani, anataja anaitwa John. Bwana.
Asifiwe. Akisema ya kwamba anaitwa John. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wacha tumvute huyo John.
Akijaribu kuvuta anaona moto.
Anababako uchawi ukiazuia. Haleluya. Ay. Kama kuna adui yako katika maisha yako, haijalishi ni nani, haijalishi ni nani, awe karibu na wewe, lakini ninakwambia utamumaliza, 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 utamumaliza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Herode akamchukua vinyago vyake, ataliza watu wa watu wengine, lakini wewe ambao uko ndani ya Yesu,
Wataroga mtu mwingine, lakini wewe uliye ndani ya Yesu haurogeki, hautarogeka. Wewe uliye ndani ya Yesu, wewe uliye Yerusalemu, hawatakuweza. Wewe uliye Yerusalemu, hawatakuweza, hawatakuweza, hawatakuweza mwanangu. Wewe uliye Yerusalemu, wewe uliye ndani ya Yesu, unatumaniwa maroho wapigane na wewe. Wewe usimjali, usijali, hata usibabaikie, usibabaikie, wacha wakuroge, wacha wakuroge, usibali, usijali, wacha wakuroge, wacha wakuroge, wataona, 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 watakufuatilia, wataona, wataona Mungu wa Israeli.
wacha waendelee, lazima yako yatimie. Unajua Yesu alikuja akawaambia baada ya mwisho mwisho, akawaambia nilikuwa na nyinyi siku zote, mbona hamkuwa mnanikamata? Lakini kwa sababu masaa yamefika, msione kama mmenikamata nyinyi, ni maandiko ili yatimie. Kwa hivyo mtu hata kugusa.
Hawatakugusa, hawatakugusa. Alafu nikwambie mwanangu, maandiko tayari yalitimia kwa Yesu. Kwako wewe ni kubarikiwa na kuishi, kwako wewe ni kufunguliwa na kuishi. Yalitimia tayari kwa Yesu. Alisema ya kwamba yote yameisha msalabani, yamemalizwa yote, unamalizwa yote.
Yote yameisha wapi? Msalabani. Kwa hivyo sasa ni wakati tu wa kuamini Mungu, neno la Mungu likae ndani yako, uangalie vile watakavyokufa. Kuna ugonjwa mwingine unaitwa kideri, utaingia kwa boma kwa adui yako, itakuwa kideri kwa hiyo familia. Hebu acha turuke hapo kwanza, hata Mungu amenipatia ufunuo mwingine bwana. Ai, Matendo ya Mitume yale hapo hapo tu 28 kuanzia 1. Hiyo Matendo ya Mitume 28 kuanzia 1. Paulo akakusanya kuni, akawasha moto. Kwa ile moto ukatokezea nyoka. Walipotokezea nyoka akajikunja kunja pale. Wale watu wakadhani yule nyoka anaweza muua Paulo. Paulo hakuumwa na yule nyoka, wakangojea ule mkono uvimbe. Lakini Paulo hakuvimba mkono, akamuvuta yule nyoka kwa ule moto, akaanguka pale wakachomeka. Wale watu wakasema hakika huyu ni Mungu. Wacha tuone. So
Tulipokwisha kuokoka, ndipo tulipojua ya kuwa kisima
we ni Paulo.
Matendo
Matendo ya Mitume 28.
Umeokoka, si ndio? Hebu anza tena. Anza tena.
Tulipokwisha kuokoka,
Tulipokwisha, alafu
ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita. Wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida, kwa maana waliwasha moto wakatukaribisha sote, kwa sababu ya mvua iliyonyesha na kwa sababu ya baridi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Paulo alipokuwa amekusanya mzinga wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto.